Star wa muziki kutoka nchini Canada, Drake Drizzy amethibitisha kuwepo kwa kolabo kati yake yeye na rapa kutoka Queens pale nchini Marekani, namzungumzia NickiMinaj Barbie. Yes, kolabo hiyo ilithibitishwa na Drake kwenye mwendelezo wa ziara yake na 21Savage inayoendelea kufanyika sasa hivi sehemu mbalimbali duniani. Amesema kuwa yeye na NickiMinaj wana ngoma ya pamoja na wamefanya kwa mara ya kwanza ndani ya muda mrefu sana. Yaani baada ya muda mrefu kupita tangu wafanye kolabo ndo wamekuja kufanya tena. Kumbuka hawa ni exes. Yeah. Jifunze kitu hapa. NickiMinaj na Drake waliwahi kuwa kwenye mahusiano. Kama unakumbuka, Drake amewahi kutumika kama video king kwenye ngoma yake ya Anaconda. Yes, ngoma ya NickiMinaj inaitwa My Anaconda. Kule mwishoni unamwona Drake kaka zake kwenye kiti, alafu ndugu yako NickiMinaj anatweka hatari pale chini. Lakini pia mbali na hivyo, NickiMinaj kwa kutilia mkazo amethibitisha pia kuwepo kwa kolabo hiyo baada ya kupost picha ya zamani akiwa na Drake Drizzy na kuisindikiza na neno Driki, kwamba ya Drake pamoja na Nicki, akimaanisha muunganisho wa majina yao yote mawili. Kolabo hiyo itapatikana kwenye album ya Drake ya For All the Dogs. So yeah, NickiMinaj pamoja na Drake Drizzy again. Alafu Nicki sijui ana kawaida ya kufanyisha wapenzi wake kama ma video king. Sema huyu mwamba wake wa sasa hivi ndo kama hajamfanyisha hivyo. Ila unakumbuka Nas kwenye ile ngoma ya Right By My Side? Hivi inaitwa Right By My Side, yuko na Chris Brown. Nas na ugumu wake amecheza kama video king. Lakini pia same to Meek Mill, amewahi kudate naye, amewahi kufanya naye ngoma. So yeah, that's my girl NickiMinaj, Barbie. Yeah, pink girl. Anyways, Drake Drizzy pamoja na NickiMinaj, Driki. Kwa pamoja wanaitwa Driki. Hatari. Are you ready for Driki? Yeah, I'm ready and I'm out just like that. Bye.